Unajua, kama mwanamke hautaki kunyenyekea, hautaki kusikiliza, hautaki kufuata sera za mme wako, maana yake unaenda kuwa wafalme wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Labda ni hii swali moja ndugu zangu, kaswali kadogo tu. Hivi inawezekana fahali wawili wakakaa kwenye zizi moja? Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana fahali wawili wakakaa kwenye zizi moja? Inawezekana wafalme wawili wakakaa katika ufalme mmoja? Lazima mmoja atoke, si ndio jamani? Inawezekana marais wawili wakakaa kwenye nchi moja? Yaani hapa tukawa tuna Rais Samia, wewe unaitwa na mzee nani? Na Rais Julius, inawezekana? Inawezekana katika parokia kukawa kuna maparoko wawili, wote maparoko, inawezekana kweli jamani? Je, inawezekana katika jimbo kukawa kuna maaskofu wawili, wote ni maaskofu wa jimbo hilo moja? Inawezekana? Lazima mmoja ajishushe kwamba mimi ni msaidizi. Sawa jamani? Kama ilivyokuwa katika nchi, haiwezekani kuwa kuna marais wawili. Na mambo haitowezekana. Kama ilivyokuwa katika parokia, haiwezekani kuwa kuna maparoko wawili, haiwezekani. Si ndio jamani? Vivyo hivyo katika familia haiwezekani kukawa kuna wafalme wawili. Haiwezekani mama akataka kuwa mfalme na baba. Jamani, kwenye familia mfalme ni mmoja tu. Kwenye familia mfalme ni mmoja tu. Kwenye familia simba ni mmoja tu. Simba ni nani? Ni mmoja tu. Mnyama ni mmoja tu, simba ni mmoja tu kwenye familia. Haiwezekani wakawa wafalme wawili. Kwa hiyo mama yangu katika Kristo, kama unaipenda ndoa yako, kama unaipenda ndoa yako, kubali kutawaliwa. Mwanamke, kama unaipenda ndoa yako, kubali kutawaliwa. Ninasisitiza kwa mama katika familia, kwa kuwa mama ndiyo kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Mama ndiyo kila kitu. Mama akiwa safi, familia iko safi. Mama akiwa kilaza, familia pia imeshaanguka hiyo. Mama ndiyo kila kitu. Umeelewa jamani? Mama ndiyo kila kitu. Yaani mama ndiyo kila kitu kabisa. Kwenye familia ukishamalizana na mama, umeshajenga na mama, unakaa.